Karibu, karibu maji. Leo tuna mada inayosema hivi kwamba namna tatu za kuweza kuongea na msichana ambaye umepotezana naye kitambo. Sasa hapa yawezekana ni muda fulani mliwasiliana, aidha mwezi umepita, wiki mbili zimepita, miezi 6 imepita na hakuna mawasiliano kabisa. Sasa unawezaje huyu msichana ambaye mmepotezana kwa muda mrefu sasa umrejeshe arudi kwako, akukubali na umrudishe kama zamani? Nini ufanye? Sasa leo tunakuja na mbinu tatu ambazo zitakusaidia uweze kufanikiwa juu ya hilo jambo. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kuwasiliana naye. Kwenye kuwasiliana naye unafanya mambo gani? Yapo kama mambo matatu matano hivi lazima uyafanye. Kitu cha kwanza kwenye kuwasiliana ni kumkaribisha na kuongea naye ana kwa ana. Yaani lazima umkaribie. Inawezekana umfesi, unajua anafanya kazi sehemu fulani au huwa anapatikana mazingira fulani, basi mfesi, ongea naye ana kwa ana. Lakini kwenye kuongea naye ana kwa ana, vitu gani ufanye? Kwanza kurelax. Sio ni mtu wa pressure mara uji nini unarukaruka. Hapana, relax, chill. Alafu cha pili, tabasamu. Tabasamu. Kisha tabasamu, uwe na good posture, usimame vizuri. Sio unajua mimi sio nini. Ukianza kunyongonyea inaonekana you don't have a confidence, huwezi ukamove on na akakuelewa. Lakini cha tatu, I mean, hapo hapo kwenye kuwasilia au kumkaribia, lazima ujitahidi uwe umevaa vizuri. Pendeza. Mwanaume pendeza. Toa shati yako vizuri, kama ni kaushi nzuri, kama ni tai suti nzuri, au ni shati umechomekea, umevaa viatu vizuri. Ukishapendeza, yani kupendeza tu, hiyo ni ticket kwa mwanamke. Lakini hapo hapo kwenye kuwasiliana naye, mtumie ujumbe mfupi, hey, I'm talking to, oh you are talking to, yani unawasiliana na mtu fulani, na lazima umwambie. Ukiwasiliana naye mtumie ujumbe kama either ujue nini, lakini pia wasiliana naye kwenye mtandao wa kijamii, labda kama ana Facebook account, Instagram, Twitter au wapi, mtag na picha yake, hey I miss you, hey fulani mambo. Basi ukishamtag ina maana hii inaonyesha oh, kumbe huyu mtu tumepotezana kitambo, kumbe bado ananikumbuka. Lakini cha pili cha kufanya ni kuanzisha mazungumzo naye. Sasa usiishie tu kwenye kuwasiliana tu, zungumza naye. Kwenye kuzungumza naye unafanya nini? Kwanza jitambulishe tena, aidha ni kwenye simu au live. Mwambie ni mimi ni fulani tuliyeonana sehemu fulani, mimi ni fulani tuliyekutana sehemu fulani, labda kama ni beach au kama ni sehemu wapi, kama ni sokoni wapi, kokote kule, au ni kanisani, kokote kule. Lakini hapo hapo kwenye kuanzisha mazungumzo lazima uwe mcheshi, uwe ni hamasi, usiwe ni mtu ambaye amenuna amekasirika. Hapana, relax alafu tabasamu. Lakini uwe ni mcheshi mcheshi, mwenye utani utani, sio mtu ambaye yuko sasa wewe yuko serious kila wakati. Lakini pia hapo hapo kwenye kuanzisha mazungumzo, muulize maswali au muulize je, anaendeleaje, ili ujue hali yake iko vipi. Lakini pale pale usijifanye umekosea namba. Wanaume wengi huwa wanakosea hapo. Anapompigia mtu anataka kuzungumza naye au msichana fulani alimuona sehemu au akachukua namba sehemu, usianze kusema oh, nimekosea namba samahani, lakini kuna kitu nenda direct mwambie bana, mimi ni fulani, namba yako nimeipata hapa, au mimi ni fulani, namba yangu ulinipa hapa, kwa hiyo nilitaka kuzungumza na wewe juu ya jambo 1 2 3. Kwa hiyo hii itakusaidia sana. Lakini cha tatu cha kuzingatia ni kukutana naye ana kwa ana. Sasa mmeshaanzisha mazungumzo, aidha ni kwenye simu au kwenye nini. Sasa kutana naye, mzungumze, mkaribishe kwenye tamasha, aidha ni sehemu fulani kuna tamasha ya wanafunzi au ya nini, huyo mwanamke umempenda, msichana umempenda, mkaribishe pale. Kama ana interest atakuja, lakini mwangalie zile anazozipenda. Lakini muulize kama ataweza kujoin kwenye kitu kidogo ambacho mtakuwa nacho, labda kuna kitafrija fulani, au kuna sehemu nataka au mkutane, au nika kwenye kaba au kwenye ka restaurant au sehemu yoyote au mazingira fulani yenye utulivu. Lakini pia ukishaona umekaa naye lakini hana interest, au umelazimisha kukutana naye lakini hana interest, amekataa, basi mwache peke yake. Aidha mmekutana Unaongea naye lakini unaona kama hajafurahia na uwepo wake hapo, hajaonesha ile interest kwako. Baadaye ya kuanza kumng'ang'aniza, kutengeneza hasira, kuona kwa nini anakuchukia au kumng'ang'aniza, kwa nini usemi, kwa nini usemi? Hapana, mwache peke yake, nenda zako. Na hii itakufanya uwe ni mtu ambaye anajiamini na itamtengenezea mazingira kwamba huyu ana maamuzi gani, mwanaume gani huyu? Kwa hiyo utajikuta amekupenda tu yeye bila kutaka. Na hii ndo system pekee ya kuzungumza na mwanamke ambaye mmepotezana kwa kitambo kirefu. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John.